E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko bado na mijadala hapa mbalimbali ambazo zimeweza kuibuka baada ya Shakibu bwana kukubali kufanya interview na Mange Kimambi. Unaona bwana, na watu bwana hapa, kama huyu hapa anasema kwamba huyu lazima alikuwa kwenye mahusiano ya mkataba, alitumwa na Mange Kimambi. Haiwezekani unaachana na mtu alafu unaenda kufanya interview na adui wa ex-wife. Unaona bwana, so huyu hapa anasema Shakibu lazima alitumwa na Mange Kimambi. Da, ina watu. By the way, kuna comment nyingine nimekutana nazo, wanasema kwamba Shakibu alitumwa, Shakibu yani alienda kwa Zari Boss Lady kama alikuwa na nia yake nyingine tofauti na mapenzi. Unaona bwana, watu wengi wengi wawili watatu wanasema hivyo kwamba bwana alienda kwa Zari Boss Lady kwa sababu tu alikuwa na kitu chake ambacho alikuwa anakitafuta. So hata huyu hapa anasema kwamba huyu lazima alikuwa kwenye mahusiano na wa mkataba. Alitumwa na Mange Kimambi. Haiwezekani mtu unaachana na mtu alafu unaenda kufanya interview na adui wa ex-wife tena days after. Hasa kwamba huu mwaka ataolewa tena na mfanyakazi wa Mange Kimambi bila kujua tena. Okay. Hapa anasema Zari Boss Lady au makini kwa sababu huu mwaka ataolewa tena na mfanyakazi wa Mange Kimambi bila Zari mwenyewe kujua. Akaja akasema nyie, anasema hii dunia bwana, ushauriwa kwamba hii dunia unashauriwa usiwe famous kwa maana maisha yako utayakuta kwenye app. Akaja akasema pia kwamba trust no man, ndio maana this is small boy za miaka this is small boys za miaka 2020 anasema za miaka 2000 anasema kwamba stay away from them, na waambieni mtanishukuru baadaye. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kweli kabisa, kweli kabisa ndugu yangu. Kwa sababu kwamba this life trust nobody I say, nampa pole sana Zari. Kwa sababu kwamba wewe huu mbea wa moto, kwa sababu kwamba shida atakuwa ameongea kizungu, kwa sababu kwamba shida za kutembea na vitoto, kwa sababu kwamba Hope amelipwa, maana lazima mimi na wewe tuwe na kikao. Akaja akasema pia kwamba dada Mange upoi wala uboi. Kwa sababu kwamba Bitu Kinao anasemaje sasa Mange Kimambi du, kwa sababu kwamba dada sasa umezidi. Huyu akaja akasema kweli kijana hana kazi wala hela. Anasema kwamba kaachwa hata mwezi hana, leo yupo kwa app. Yakaja akasema pia kwamba kumbe anajua kuongea, alikuwa kama sanamu vile. Yakaja akasema kwamba at least amepata akili ya kuuza story kwa pesa kubwa. Anasema kwamba na ndo hivyo game litakoma. Huyu mwingine akaja akasema kwanza kwani kwamba kwanza kwa nini kakuita Mange Kimangi? Huyu akaja akasema kwamba kwanza kwa nini kakuita Mange Kimangi? Okay. Yakaja akasema Mange, mimi nataka kesho kwamba nina mtihani kesho ujue. Okay. Yakaja akasema aisee Mange Kimambi wewe kweli utakuwa ni shida. Kwa sababu kwamba eti sema kimeumana. Ndo hivyo watu bwana wanafunguka hapa vitu mbalimbali. Mwingine akaja akasema aje huyo. Hasa kwamba probably ndo maisha ya sasa. Hasa kwamba huwezi ukamwamini mtu aisee, ila nasubiri ubuyu labda ukawa ni wa moto zaidi. Kwa sababu kwamba kabla sijajua chochote, vijana wadogo sio wa kutembea nao kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio madhara ya kudeti na vimario. Ukiachana navyo tu kinaenda kusema hamna shida na kuvua chupi hadharani, kaa pale uone. Asema ndio madhara ya kudeti na vimario. Ukikiacha tu kinasema hamna shida na kuvua chupi hadharani, kaa pale uone. Okay. Yakaja akasema kabisa na kuunga mkono hoja yako, ulindwa na ulinzi mkali sana. Kabla sijasikiliza lakini sijapenda alichokisema. Yakaja akasema kwamba you are right. Huyu alienda kucollect information kutoka kwa Zari. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba yani kwa sasa Yaani kwa sasa imekuwa ni fashion, watu wakiachana wanaanikana, ambapo mahusiano ni swala la usiri kwenye kustiriana madhaifu, ila sasa hivi du. Yakaja akasema kwamba si mnasema sijui wanajoto hawa watoto wadogo, wacheni wawazalilisha sasa, kwa sababu kwamba wadada wakubwa pia watafute wazee wenzao jamani. Yakaja akasema yani ni shida watatizo wanapenda watoto wadogo, kwa sababu kwamba si mnataka damu ya moto mna kwamba mnatukimbia sisi ambao tumeshaenda umri wetu. Haya sasa ugali umemwagwa. Naona bwana. Yakaja akasema kwamba sipendi mtu mnaachana alafu au mnagombana alafu unaenda kuwa adui yako. Sipendi kabisa hicho kitu. Yakaja akasema kaachwa bila child support, chezea going back to zero wewe. Huyu anasema kwamba bora tu asimwanike mama wa watu aisee. Anasema amuhifadhi mume amuhifadhi mwanamke mwenzetu. Huyu akaja akasema ukiona hivyo alikuwa adui toka mwanzoni, kaja kwako kulipiza kisasi na sio mapenzi. Kujua undani wako mambo yako ndo kudate na vijana wadogo. Zari angetafuta mbaba mtu mzima kayataka. Huyo kijana alikuwa rafiki wa mumewe marehemu Ivan. Rafiki kabisa. Huyo huyo kijana alikuwa ni rafiki wa Diamond Platnumz zamani, hata picha walishawahi kupiga kitambo. Kwa ufupi, mwanamke mwelewa asingetembea na huyu kijana, kataka kuyatimba mwenyewe. Ila mimi kama wewe sipendi kwamba ila mimi kama wewe sipendi tumeachana alafu tuwe maadui wakubwa. Ni aibu hii kubwa sana. Kama alikuwa wanafanya kinyume na maumbile pia atasema yote. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba manzi yangu ilinifanyia hii kitu aisee. Tulipoachana ilikuwa adui yangu sana. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi halafu mara nyingi yeye ndo anakuwa hana mchango wala hana maajabu. Yakaja akasema kabisa, anasema kwamba hakuwa na mapenzi bali alikuwa ni adui. Anasema kwamba na alikuwa na nia ya kutaka kuniangamiza.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.